Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo kupata taarifa zetu muda wowote tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 Return of Champion wameweza kushuhudia sasa hivi wamerudi kwenye ubora wao takriban kama misimu minne hivi wakiweza kulipoteza kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na kuelekea upande wa pili kwa mpinzani wake, nazungumzia Wekundu wa Msimbazi ambaye sasa hivi pia na yeye anashika nafasi ya pili kwa tofauti ya alama 5 akija kwa kasi, na Yanga na yeye akiwa juu kileleni akihitaji kuendelea kubakia kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akishika nafasi hiyo ya kwanza. Sasa unafahamu kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara, kidogo kumekuwepo na changamoto ambazo Yanga walikuwa wakiweza kuzilalamikia kwenda kwa waamuzi kwamba michezo yao hii miwili waamuzi wamekuwa ni changamoto na wanaonekana kama vile wameweza kuwanyimisha ushindi wao ambao walikuwa wakiweza kustahili kuweza kupata. Sasa baada ya michezo kadhaa ya Yanga kuweza kupigwa na kuwepo na sintofahamu hizo, TFF kupitia bodi ya ligi wameweza kukaa kamati kuweza kutathmini michezo kadhaa ambayo imeweza kujitokeza, kumekuwepo na sintofahamu hizo, basi na kuweza kutolea maamuzi, ambapo Yanga unazungumzia siku kadhaa zilizopita waliweza kuweka press yao wakiweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kilichotokea. Alikuwepo Manara pamoja na Hassan Bumbuli kama wasemaji wa klabu ya Yanga wakiweza kutoa tathmini, yani kama malalamiko kuelekea kwa waamuzi ambao walikuwa wakiweza kuchezesha wakidai kwamba wanaonewa. Sasa kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB katika kikao chake cha Februari 10, 2022 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Unaona bana, mechi namba 109 Yanga African dhidi ya Mbeya City ambayo iliisha kwa 0-0. Mwamuzi wa kati Hussein Athumani kutoka Katavi na mwamuzi msaidizi namba 2 Godfrey Msakila wa mkoani Geita wameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu katika mchezo tajwa hapo juu uliochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Februari 5, 2022. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ambao wameweza kuiweka TFF ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa za maji waamuzi wakiwa wanaelekea kwenye vyumba vya kuvalia mara baada ya mchezo kumalizika. Adhabu hii inaelezwa kama ilivyo kwenye kifungu hicho cha 47 sehemu ya kwanza. Klabu ya Yanga imepewa onyo kali kwa kosa la kuwakalilishwa, yani kuwakilishwa na maafisa wanne tu badala ya watano kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo tajwa hapo juu. Onyo hili ni kwa kuzingatia pia vifungu hivyo. Mchezaji wa klabu ya Yanga Dickson Job amefungiwa mchezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumkanyaga kwenye mbavu mchezaji wa Mbeya City Richard Ngiondia, jambo lililotafsiriwa kuwa ni mchezo wa hatari. Unaona bana, kwa hiyo haya ndio maamuzi ambao wameweza kutolewa TFF kuelekea kwa hawa jamaa. Unaona bana, pia TFF imeweza kutoa maamuzi kwa bwana Manara na Hassan Bumbuli baada ya kuweza kuwaingilia waamuzi.
Kwenye michakato yao, yani TFF. Kwa hiyo wakaweza kutoa hiyo adhabu kwa Manara pamoja na Bumbuli. Kwa hiyo Manara ameweza kufungua na kusema kwamba hiki kinachoendelea sasa hivi ni kama vile wanaonewa, kwa sababu wanachokiona kwamba wanaona kwamba wako kwenye haki, alafu mwisho wa siku haki yao inazidi kudidimizwa, kwa sababu wanaamini kwamba picha za marejeo zinaonyesha kweli yale yalipaswa kuwa magoli, lakini TFF tayari imeshaweza kutoa maamuzi kwa waamuzi ambao waliweza kufanywa kitu hicho cha ovyo kwenye soka. Kwa hiyo sasa hivi tutarajie kuweza kushuhudia game safi michezo inayokuja. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.